Na sasa tuzamie hili ambapo sigara za magendo zenye zaidi ya thamani ya kima cha shilingi milioni 50 zilizokuwa zikisafirishwa zimenaswa katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Namanga. Kupitia operesheni iliyolengwa katika kaunti ya Kajiado, kitengo cha maafisa usalama walinasa lori lenye nambari ya usajili KBN 216F lililokuwa likisafirisha zaidi ya katoni 1000 za sigara, kila katoni ikiwa na pakti 5000 katika eneo la Kimalat, barabara ya Kitengela. Licha ya kuwepo na vifaa vya kutambua usajili bidhaa kabla ya kuruhusu humu nchini, shehena hiyo ilipita na stakabadhi kutiwa muhuri kwenye forodha ya Namanga ikiwa na nyaraka zote za kuruhusu kuingia humu nchini. Akithibitisha hayo katika kituo cha polisi cha Isinya, kamishna wa kaunti ya Kajiado James Taari alithibitisha hayo.
Ambayo ilikuwa imetoka across our border. I understand imetoka abroad kulingana na zile document tuko nazo. But it was declared as sunflower. So, but tulipofungua ndio tukaona ni cigarette ya Supermatch, which is not even standardized. So we cannot even tell whether it's cigarette is safe for our own local market consumption. So that's why tuliona after consultation kidogo, this consignment tutaomba iwe forfeited to the state pamoja na gari na mzigo yake. Most likely the cargo itakuwa destroyed, but the money itakuwa destroyed, tuta apply kwa court so that they can give us a go ahead, ama the best way we are going to destroy this consignment. Na nikiwa the chief whip ya county, I want to encourage na assure every enforcement agent that we shall make sure this business is stopped. This kind of business. I don't mean every business. I mean this kind of smuggling kind of thing. It stops. Because probably here is where we are getting a cancer. We can't do it out and other things.
Ukitafakari hayo, wahudumu wa afya ya umma kupitia muungano wao wametoa wito kwa serikali kuwekeza katika juhudi za kuzuia magonjwa ya kuambukizana ambayo yanasemekana kuchangia visa vya vifo miongoni.